So hi guys, it's me again. So kama kawaida, kama uja subscribe na kuomba subscribe na usisahau kuweka on notification yako. Haya basi. I'm going to talk about Diamond. Eh? Mi kuna kitu nimekuwa na observe chenye kimenifanya niongee ni sababu Diamond ameamua promote wimbo wake. Yeye na Mbosso. Na sasa what left me surprised ni kwa nini akatumia picha ya Dylan. Of course he can use Dylan's photo, ni mtoto wake. Lakini that ametumia picha ya Dylan kupromote wimbo is what I find funny. So Diamond ameposti hii picha na akaandika, dunia ni mafuriko, mvua kote mwanadamu, mioyo ya matope, ukitukanwa mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote. Alafu akapromote wimbo wake. Sasa najiuliza, Diamond yeye mwenyewe does he take time to kufikiria kwamba yeye probably ndio huwa ana incite watu waongee maneno mabaya kuhusu huyu mtoto? Na Diamond kwa nini huwa hamwambii mamake aache ku make the kind of post zenye huwa anapost? Maanake kama mnakumbuka juzi tu, siku mbili ama siku moja imepita, sijui, hizi FaceTime za Diamond akiongea na Tiffah na Diamond akiongea na Naseeb Junior wamepost. Mama Dangote kapost, and what did she write there? Like Mama Dangote alipopost, yeye post yake alipopost aliandikaje? Mapacha watatu. Mapacha watatu. Naseeb Junior, Tiffah na baba yake, mapacha watatu. Na kama mnakumbuka vizuri sana, kila mtu kama anakumbuka, yani Mama Dangote huwa ana post sana Tiffah. Yani anaonyesha mapenzi sana kwa Tiffah na anaonyesha mapenzi sana kwa Naseeb Junior. And that leaves me also wondering kama anataka watu warudi tena kusema eti ule mtoto mwingine wa Zari sio mtoto wa Diamond. Eh? And the way she talks, she kind of puts it so clear. Hawa ndio watoto wa Diamond. Eh? Sasa mimi najiuliza kwa nini Diamond huwa haambii mamake, please mom, just stop posting such things. If you want to post, post wajukuu wako wote, na kama umeamua una post, unataka upendelee wengine, then try not to be putting some kind of provoking comment, captions. Yani uto tumaneno tuchache tu, but they mean so much. Watu watainterpret so much. Tumaneno ni tuchache tu, lakini watu wanainterpret the whole world, because actually that's what she actually wants. Which is okay. But sasa Diamond yeye kama we know walisema mtoto alifanyiwa DNA, mtoto ni wa Diamond. Sasa nashangaa kwa nini Diamond huwa ha fight for the same right for this boy like the others. Anyway, wapenzi, that's ni maoni yangu tu, ma observations zangu nimemake, which it makes me sad because huyu mtoto kushinda akisemwa huku kwenye mitandao eti anafanana sijui na Jaguar, anafanana sijui na mtoto wa nani, wao wenyewe ndio huwa wana incite watu wafanye hivyo. Na ya Diamond kama anajua vizuri sana huyu ni mtoto wake, I wonder why he doesn't put it clear. Na aseme guys stop, ama amwambie mamake awache, because mamake ndio huwa anaweka moto more. Sandra ndio huwa anaweka more fire, anaweka moto zaidi, which is so bad anyway, but it's the way it is. Sandra ndo huyo huwa ni, yani she doesn't care. She's a grown up, but she doesn't care. Vitu zenye huwa anaandika, anapost, she doesn't care. Na sijui kwa nini. But I hope Dylan atakuwa akuwe mtoto atapatwa na hizo trauma zenye wanataka apatwe na zenyewe. Yeah, in Jesus name. So wapenzi wa Bunge, ni hayo tu kwa sasa, na kuomba kama huja subscribe kwenye channel yetu, na kuomba subscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. And don't forget to comment, to like and to share. Kwaherini, mimi na sign out. Tukutaneni wakati mwingine.